Mkaribisha Mama Mission asalimie tu mahali yupo. Ni vizuri kwa sababu ili pia wakamwelewe na kumtambua. Mpigie Yesu makofi. Hapa kuna viongozi wengi. Karibu sana.
Basi nitaheshimu kwanza nabii kwa kunikaribisha. Nitaheshimu madhabahu yaliyo makuu. Wageni wetu ambao wameingia siku ya leo, senator na wale wamemshindikiza. Nasema ya kwamba Yesu ni mwema na Yesu anatupenda. Karibuni sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa wote ambao Mungu amepea nafasi, nguvu na uwezo. Tumeingia mahali hapa kwa ajili ya kazi yetu, kazi yake. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Praise God. Wengine wabebi mikono jameni, mikono ziko wapi? Hebu fanyako tu hivi. Haleluya. Basi nawapenda, nasema ni asante. Sitachukua muda mrefu ila tu ni salamu. Nawakaribisha wote, watoto, wamama, wazee, in-laws, Sunday school. Nawakaribisha wote, Bwana aweze kuwa pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Pamela Asheri, nikiwa mke wa nabii. Hakika Mungu ni mwema. Pia nampenda Mwenyezi Mungu. Kwa wale wamefika hapa watashangaa kwa nini waonioni hapa. Sisi tuko kule Muzurwa tukiwa pamoja na Pastor Raphael Kimathi. Bwana anatupenda na kazi ya Mungu pia inaendelea. Haleluya. Kwa hivyo nawashukuru, nasema ya kwamba karibuni, karibuni. Bwana akuwe mwema juu ya maisha yenu.
Amen. Nashukuru Bwana, kuna ndugu yangu hapa anaitwa Patrick amekuja. Yuko? Simama Patrick. Oh, njoo njoo tu. Huyu ni ndugu yangu mwenye anafuata. Angeua mama mimi isingekuwa. Lakini nilikuwa naomba nitangulie lakini akanitangulia. Asante, karibu sana, salimia Patrick. Asante, karibu.
Asante. Bwana asifiwe sana. Yeah, nashukuru sana Bishop. Mimi naitwa Patrick Aseli. Yeye ni mdogo wangu. Bwana, nashukuru Mungu sana kuwa hapa. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana. Na ndio hiyo tuko pamoja. Na vile amesema ndio hivyo hivyo. Hata vile Waisraeli walikuwa huko kwa bondage Babylon, wakasema tukirudi Mount Zion, mahali Yesu mahali Mungu yuko. Walikuwa wanalia wakiwa huko, tutajenga, tuende tujenge nyumba ya Bwana. Na ndio hivyo, kama walikuwa wanalia na wako Babylon, ya, kwa utumwa. Na sisi hatujikuwa kwa utumwa hapa. Can you imagine watu wako kwa utumwa wanasema tukiachiliwa kidogo tu tunaenda kujenga nyumba ya Bwana. Mungu ametuwezesha tuko hapa, hatuko kwa utumwa, tutamjengea nyumba. Bwana asifiwe sana.
Mungu akubariki sana. Amen. Ya, wacha wasalimie. Sawa, wasalimie kidogo. Asante. Tusalimie, wacha tuwasalimie tena. Sinakwambia tuko sasa wamefika. Sasa badala ya 300 wacha tutoe 400. Tutoe tu 400. Si ni wanne? 400. Na watawaletea 400. Si ndio? Sasa na mimi nimepata amani. Kwa hivyo salimia tu, salimia watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Haleluya. Ya, nikisimama hapa, jambo la kwanza naona watu ambao wamebarikiwa hapa. Na natii sauti ya nabii ya kwamba vile ambavyo amesema mwezi wa 8 hata mimi nikikuja nitakuja na wageni. Haleluya. Ya, though ya kwamba leo nimekuja kama nimechelewa kwa sababu ya shughuli za kihuduma tu. That's why nimefika kama nimechelewa kimalizia. But tutaongea naye faragani kwa upole tu, na mwezi wa 8 mtutarajie sana na tutakuja. Hiyo target ambayo nabii ameongea hapa, niko na imani kwa mwezi mmoja na nusu tutakuwa tumefikisha. Haleluya. Yeah, so.